XINJIANG, kichaka cha mataifa ya magharibi katika mikakati ya kuidhoofisha China. XINJIANG ni mkoa mkubwa kuliko yote huko kaskazini magharibi ya China wenye jumla ya kilomita za mraba 1,665,000. Kwa ukubwa wa eneo, mkoa huu umeizidi kidogo nchi ya Iran. Mkoa huu unajulikana rasmi kama Shuar, yani mkoa unaojiendesha wa Waiguri wa XINJIANG, XINJIANG Uyghur Autonomous Region. Ni eneo lenye utajiri mkubwa wa maliasili ikiwemo mafuta, gesi asilia, makaa ya mawe na dhahabu. Unapakana na nchi za Mongolia, Russia, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Afghanistan, India na Pakistan. Mbali na utajiri wa maliasili, mkoa huu wenye utajiri mkubwa wa kiutamaduni wenye idadi ya makabila yenye asili, lugha, imani za kidini, mila na tabia ya tofauti, umekuwa na mawasiliano ya karibu ya kiuchumi na kiutamaduni na nchi jirani inazopakana nazo. Mkoa una jumla ya watu milioni 25, ambapo watu milioni 12 sawa na asilimia 44.96 ni wa jamii ya Uiguri. Waiguri ni jamii ya Kituruki yenye uhusiano wa kitamaduni na eneo la Mashariki na Asia Kati. Watu wa jamii ya Han huko XINJIANG ni asilimia 42.24 na asilimia 12.80 ni watu wa jamii ya Kazakh, Kyrgyz, Hui, Mongoli, Tibet, Xibe, Tajik, Uzbek, Manchu, Daur, Tatar na Russians, yani Warusi. Lugha rasmi zinazozungumzwa mkoani XINJIANG ni Uiguri na Mandarin. Waislamu ni zaidi ya nusu ya wakazi wote wa XINJIANG. Mji mkuu wa mkoa ni Urumqi. China imekuwa ikishutumiwa na mataifa ya Ulaya Magharibi kuhusika na uhalifu dhidi ya ubinadamu, ikiwemo kufanya mauaji halaiki dhidi ya wakazi wa Uiguri sambamba na makabila mengine yenye idadi kubwa ya watu wanaofuata imani ya dini ya Kiislamu, hasa katika mkoa wa kaskazini magharibi wa XINJIANG. Mashirika ya kutetea haki za binadamu yanailaumu China kwa kuwazuilia zaidi wa Uiguri milioni 1 kinyume na matakwa yao katika makambi ya mateso, concentration camp. Hata hivyo, serikali ya China inasema kuwa hayo siyo makambi ya mateso bali ni vituo vya mafunzo, training center. Mapema katika karne ya 20, Marekani na nchi nyingine za Ulaya Magharibi zilianzisha juhudi za kuunga mkono harakati za kujitenga kwa mkoa wa XINJIANG ili kuunda taifa litakalojulikana kama Turkestan Mashariki, East Turkestan. Juhudi hizo zilizokwenda sambamba na kufadhili matendo ya kigaidi huko XINJIANG kwa lengo la kuiumbisha China na kudhibiti kasi yake ya maendeleo. Mnamo mwezi Agosti 2018, akizungumza katika taasisi ya Ron Paul Institute, Kanali mstaafu Lawrence Wilkerson, mkuu wa zamani wa wafanyakazi, former chief of staff katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani, wakati huo ikiongozwa na Jenerali mstaafu Colin Powell, alisema bila aibu kwamba mojawapo ya sababu za Marekani kuwepo nchini Afghanistan ni kwa sababu kuna watu wa jamii ya Uiguri huko XINJIANG wapatao milioni 20. Kwa hivyo CIA ingetaka kuivuruga China kupitia harakati za Wauiguri na kwamba hiyo ndiyo ingekuwa njia bora ya kufanya hivyo ili kuzusha machafuko baina ya jamii za Waiguri na Han, na kwamba Marekani ingewasaidia Waiguri kuwatimua watu wa jamii ya Han na kuwaondoa kutoka mkoa wa XINJIANG. Kwa miaka mingi kumeibuka idadi ya taasisi zinazoipinga China, ikiwa ni pamoja na kuanzishwa makundi yenye itikadi kali yanayopigania kuanzishwa kwa taifa la Turkestan Mashariki kupitia kile kinachoitwa uhuru wa XINJIANG. Miongoni mwa harakati hizo ni pamoja na kuanzishwa kwa bunge la Uiguri na serikali ya Turkestan Mashariki, vyote vikifanya kazi uhamishoni kwa kufadhiliwa na Marekani. Kwa mujibu wa vyanzo vya kiintelijensia vya China, mwaka 2004 Marekani ilitoa dola milioni 8.76 kwa makundi ya watu wanaoishi nje ya Uiguri wanaofanya kampeni dhidi ya China huko XINJIANG. Ufadhili huo kutoka Marekani umesababisha kuenea haraka kwa fikra za itikadi kali za Kiislamu huko XINJIANG na hivyo kupelekea magaidi kutoka katika medani za vita nchini Afghanistan, Pakistan na Syria kumiminika kwa wingi mkoani XINJIANG. Baadhi ya makundi ya kigaidi yenye nguvu yaliendesha kampeni kali kushambulia raia wa China kupitia vuguvugu la Kiislamu la Turkistan Mashariki.
Kati ya mwaka 1997 na 2014 yaliyogharimu maisha ya zaidi ya raia 1000. Ikumbukwe kwamba kundi la Kiislamu la ETM lina uhusiano wa karibu na mtandao wa Al-Qaeda unaoongozwa na Dr. Ayman al-Zawahiri. Katika kukabiliana na tishio la mashambulizi, serikali ya China imechukua hatua muhimu kuhakikisha utulivu na amani vinapatikana ili kuwezesha watu wa imani tofauti kuishi kwa pamoja katika mkoa wa Xinjiang. Miongoni mwa hatua hizo ni pamoja na kutokomeza makundi ya itikadi kali za kidini na kuweka sheria zinazolinda haki na uhuru wa kufanya ibada kwa watu wa imani zote. Miongoni mwa hatua hizo ni pamoja na kuanzisha vyuo vya mafunzo ambapo makundi ya vijana wanaokamatwa kutokana na kuhusika na vurugu za kidini na kikabila hupelekwa kupewa ujuzi pamoja na kufundishwa uzalendo wa Kichina. Shukrani kwa Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia. Shukrani kwa Isaya Benson Mwakilembe na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.